Pongezi, huwezi kama atakaa sawa sawa, huwezi kuacha kumtaja Engineer Hersi Wilson Oruma kwa namna ambavyo ameingia madarakani mpaka sasa Young Africa inavyoendelea kufanya vizuri.
Julio atakuja baadaye, sio?
Kwa sekunde zako 30 tu ama 40.
Ataandikwa kwa ukubwa sana kwenye historia ya vitabu vya Young Africans.
Yeah.
Huu ni mwaka wake, aliingia madarakani kwa Julai 9, 2002.
2000?
2022, I mean.
2022.
Julai 9, 2022.
2002.
Sawa, mwacheni amalize.
Unaelewa? So kwa sasa na miaka miwili madarakani, si ndio? Miaka miwili tayari tunazungumza mafanikio mengi ambayo Young Africans hawajawahi kuyapata kwenye miaka 89 ambayo wako nayo kama club. Sawa. Tunazungumza group stage ya kwanza baada ya miaka 25 ya Champions League, finali ya kombe la shirikisho.
Naona sekunde 30 haujazitumia vizuri, tarudi. Na of course yes, si Waswahili sisi.
Safi kabisa.
Au utasema semina? Semina. Ili tuelewane vizuri.
Umehitaji unataka taje Kiingereza?
Wewe Muingereza. Mpaka nitaje Kiingereza.
Siko.
Mwingereza sio?
La hasha.
Eti Muingereza.
Seka Kiingereza.
La hasha, mimi ni Mswahili mwenzenu.
Wewe ni Mswahili. Kwa hiyo tunabaki na semina, si ndivyo?
Na semina. Tuishi kwenye semina. Sawa.
Unajua kwenye hizi bwana vitu inaangaliwa pia na wewe unaileta hiyo hoja. Uko sawa?
Kwenye ile issue ya nani?
Issue yoyote tu.
Ya afya ya akili unazungumzia. Ndio nataka kusema.
Yoyote. Yaani uko sawa au na wewe kidogo kuna mushkeri?
Au nati kama nati imetikisika.
Sasa Tunu, kuna kitu hapa nilikuwa nataka kukifahamu kwa msaada wa Ibrahim Masudi Maestro na Wilson.
Ndio. Na Wilson Oruma.
Msimu uliopita, nikinukuu maneno yako Wilson, ulikuwa unaamini, tutumie neno msimu wa Nabi, ulikuwa unaamini kwamba Young Africans ilikuwa inabebwa na wachezaji hasa wawili, Djigui Diarra,
Sasa hapo nani alikuwa anaamini?
Oruma.
Okay.
Djigui Diarra na Mayele.
Sorry, umenikumbusha kwamba katika wachezaji nilikuwa nimewasahau national team material Djigui Diarra.
Djigui Diarra.
Oh dear, of course. Fanya mambo mazito kabisa.
Tena amenikumbusha msikilizaji wetu hapa Ruben Mchome amenikumbusha hapa.
Na ameendelea kufanya hivyo. Mchome, sawa.
Asante sana ndugu wangu.
Okay.
Ruben, familia.
Yeah.
Sasa kama msimu wa Nabi, Yanga ilikuwa inabebwa na wachezaji hasa wawili, ilikuwa inabebwa na timu nzima, lakini wachezaji wakubwa ambao walikuwa wanaonekana wana viwango tofauti kabisa na wenzao ni Fiston Kalala Mayele na Djigui Diarra. Hii Yanga ya Gamondi sasa imeweza kubadilika na kila mchezaji ameonekana kuwa ana uhitaji mkubwa na thamani yake kubwa ndani ya klabu ya Yanga. Yupi mwalimu ambaye amefanikiwa zaidi kuitengeneza Yanga Afrika, ni Nabi au Gamondi? Nikianzia kwako Maestro.
Nabi alifanikiwa kwa upande wake.
Kwa upande wake. Lakini
Yes, na mpaka
Lakini overall.
na Gamondi
mimi si, I don't, Nabi alifanikiwa. Nabi alifikisha Young Africans finali jamani ya kombe la shirikisho.
kombe la shirikisho. Akachukua ubingwa wa ligi back to back.
Amechukua ubingwa wa league back to back. Nabi alifanikiwa. Si umeelewa? Mpaka sasa ndio kwanza nusu ya msimu.
Kufika fainali ya CAF Confederation na kufika Champions League robo fainali kwa mara ya kwanza, ipi ina uzito zaidi?
Asante Tunu.
Ipi na uzito?
Yani kwamba unaonekana kabisa kwamba hapa amefanya kazi ya ziada.
Nabi ni CAF finalist. Ni CAF finalist.
Haijalishi ukubwa wa mashindano.
Ni CAF finalist, ni kombe la pili kwa ukubwa jamani. CAF Confederation Cup ni finalist. Zile timu ukiangalia kwenye masala ya ranking, kwa idadi ya rank ambazo wanapata inaingia kwa timu zote na hata na za Champions League. Niko sawa? Unapokwenda kwenye ranking, ndio maana unaona kina Berkane wale nani mchukua finali wanaingia humo, kwenye Champions League bado hawajafanya vizuri, lakini ukiangalia kwenye alama zile point zao kwenye CAF ranking wamo. Elewa hilo. So Nabi alifanikiwa kwenye kipindi chake, alifanikiwa tena mafanikio makubwa, ligi back to back, finalist wa CAF Champions League.
Kwa nafasi yake.
Sio? Gamondi ana nusu ya msimu. Nabi kashinda ubingwa akiwa na misimu mingapi? Miwili, mitatu.
Yes.
Miwili.
Ni tatu.
Msimu mitatu nadhani kama sikosei. Watanisahihisha ambao wana kumbukumbu nzuri.
Ila kashinda mara mbili.
Kashinda ubingwa
Mara mbili.
Ni miwili, yes.
mara mbili, lakini kaingia finali msimu anachukua mara mbili of course, miaka yote miwili.
Mara moja.
Kwa miaka yake miwili Young Africans amepata mafanikio. Amefanikiwa. Do you understand? Na mpaka kufikia sasa mwenendo wa mwalimu Gamondi uko kwenye right track.
Ni 2 seasons.
Yeah, ni miwili tu.
Two season.
2021, 2023.
20, 23. So kwenye nani, Mwalimu Gamondi yuko kwenye track in terms of mafanikio. Ukisema Young Africans haijafika quarter final kwenye CAF Champions League kwenye mfumo mpya, muundo ule, sio umefika, haijawahi kufika. Nabi kafikisha nani, Gamondi kafikisha Yanga kwenye robo final, right?
Robo final.
Akiondoka sasa hivi amefanikiwa.
Hatumdai.
Akiondoka sasa hivi kwa sababu kwanza kufika hatua hii, lakini mwisho wa siku the way team ina perform, team ina perform kwenye kiwango kikubwa.
Kikubwa.
Tukubaliane hiyo, timu ina perform kwenye kiwango kikubwa, either you like it or not.
Yeah. Or not.
Umeelewa?
Sawa.
So mimi jibu langu ni hilo, eh?
Kwa huruma, ipi ni Yanga hatari? Ya Nabi ama Gamondi?
I say, yeah, Yanga hii ni hatari.
Yanga hii. Of course kila mmoja ana mtazamo
Yes,
I second you.
wake. Na hata wewe pia ambaye unatusikiliza unaweza ukashare mtazamo wako, of course, yeah.
Yanga hii ni hatari na nafikiri itazidi kuwa hatari kwa kadiri tunavyo.
Kadri siku zinavyozidi kwenda.
Yes, kwa mfano Yanga ile ya Nabi, let's say kwa mfano msimu uliopita, unaweza kujiuliza Yanga ile ilifunga kwa mfano goli 5 kwenye mechi ngapi?
Ya Nabi.
Ya Nabi, yes.
Goli 5
Kwenye mechi moja.
nadhani hawazidi mechi tatu, manake ni moja au mbili.
Nafikiri ilikuwa mechi moja, ilikuwa mechi ya Kagera Sugar. Sio?
Ndio.
Yaani tano zilikuwa ni haba tofauti na msimu huu.
Lakini mwangalia season hii timu ngapi zilishakula daladala?
Nyingi tu.
Wale Jamhuri si wamekula dala.
Unaanza kuzimention tena.
Jamus
Simba.
walikula dala, Mnyama Simba kachukua dala,
Hiyo ndio watu wengi walikuwa wanasubiri kuisikia.
KMC kala dala,
KMC.
KMC, of course, JKT.
JKT kala dala. Wale wenyewe Belouizdad
Almanusura.
Belouizdad Almanu, na muda ungao unaongezwa pale dakika 10 au ngapi?
wamshukuru, yani washukuru tu, lakini na wenyewe dala zilikuwepo.
Walikuwa wanakula tano, of course, yeah.
Umeelewa? So Yanga hii ya Gamondi I say ni hatari sana. Wanacheza football ya kuvutia sana, magoli yanafungwa mengi, na to me tusiwawekee limit Young Africans kwenye quarter kabisa.
Unaiona finali.
Tusiwawekee limit, yani kwa namna ambavyo wanacheza na kwa namna ambavyo sofa nimeona zile timu kubwa performance yao kwenye mashindano so far msimu huu. Yani nikiangalia the likes ya National Ahly,
Mamelodi.
Mamelodi, TP, Englebert, Esperance, Atletico, kwa namna ambavyo nimeona performance za kwao na kwa namna ambavyo Young Africans so far wanaendelea kucheza, tusiwawekee limit Young Africans kwenye quarter, tuwaruhusu waote chochote.
Atletico de Luanda.
Kama tayari wameshavuka malengo yao, sasa hivi ni bonus tu ambayo wanaendelea kuifanya.
Yeah, ni bonus kwa sababu tuliwaambia kwamba wanapaswa kufika kwenye hatua ya makundi ya CAF Champions League.
Ya makundi, kitu ambacho walifanikiwa.
Yani ingekuwa ni disaster msimu uliopita wanafika finali ya kombe la shirikisho barani Afrika, alafu msimu huu washindwe hata kufika kwenye hatua ya makundi.
Finali, yes. Kwenye hatua ya makundi.
So wamefika kwenye hatua ya makundi ambao kwao ni achievement. Yani washafanikisha malengo ambayo walikuwa nao season hii.
Na hawajaishia hapo.
So wanapata robo finali, manake kwao ni bonus. So nafikiri kuanzia hapa hakuna pressure nyingine yoyote ambayo wako nayo. Wataendelea kuchukua mechi baada ya mechi, mechi baada ya mechi, na squad wako nayo kuweza kuota kuchukua chochote msimu huu.
Baada ya mechi msimu huu na
Alafu hii ni wanasema ni unajua kuchukua CAF final, CAF Confederation Cup finalist ni stepping stone kwenye CAF Champions League.
Champions League.
Ukiwa kwenye mwana finali wa CAF Confederation Cup kama ilivyo Young Africans, sio expectations msimu unaokuwa unafuata ni wewe kusogea kwenye hatua kubwa zaidi ya hii, kwenda kwenye group stage, lakini ukifika kwenye knockout stages, yani ni sahihi kwa sababu wewe ni mwana finali wa michuano mikubwa ya CAF, sio sawa? Pyramids nadhani walikuwepo kwenye CAF Confederation Cup season iliyopita, niko sawa?
Yeah.
Ambao wamefeli huku, unaona mpaka sasa hapo
Wameshatupwa nje.
Washatoka kwenye mashindano.
wameshatupwa nje, umeelewa? Season iliyopita TP Englebert Mazembe walikuwa kwenye nafasi gani kwenye CAF Confederation Cup?
Yeah.
Nao wako kwenye CAF Champions League
Walikuwa kwenye klabu bingwa wakadondokea CAF Confederation wakashindwa kusonga mbele.
Confederation, wakashindwa kusonga mbele. Umeona bana, walikuwa wanaonekana timu yao bado iko chini, haipo.
Ambao sasa hivi hiyo faida haipo tena.
Sasa kwenye mazingira haya ya kawaida, unaona eneo alilokuwepo Wanapanda hatua kwa hatua.
Kwa tu.
Wanapopanda ina maana unapotoka yani kwa stage ambayo unakwenda Young Africans ni sahihi kufika pale. Sio umebaki kwenye CAF kama CAF finalist, CAF Confederation Cup finalist, alafu unafika huko unasema eti huku ni kukubwa. La hasha. Sio, umeelewa? Hasa tena kwa mfumo huu mpya, kwani kuna timu ngapi zinakosekana kwenye CAF Champions League ambazo ziko kwenye Confederation Cup? Zingeweza kufika huku kwa kina Berkane hao si wakubwa bado. Wangeweza kukaa huku.
Na sio kwamba hawatamani.
Sio kama watamani, kwa wangeweza kukaa huku. Kina Orlando Pirates, kina Kaizer Chiefs. Sio wadogo hao. Ni wakubwa bado na wanakosekana kwenye mashindano ya CAF Champions League, lakini bado sisi tunaona ni wakubwa kulingana na wewe wako.
Na kwa mfano season iliyopita mkongwe, timu ambazo zilikuwa kwenye pot 2 wakati makundi yanapangwa, kwa mfano kwenye poti namba 3 ASEC Mimosas, TP Englebert Mazembe, Young Africans na Al Hilal. Hizi ndio timu ambazo zilikuwa kwenye poti namba 3 na tayari ASEC amekwisha qualify na alama 11.
Young Africans. Young Africans.
Young Africans amekwisha qualify na alama 8. TP amesha qualify akiwa na alama 10.
TP Mazembe Kwa hiyo unakubaliana maneno yangu kwamba ni stepping.
Na Hilali bado ana nafasi kwenye mechi ya mwisho dhidi ya Esperance.
Yes. Esperance.
Yes.
Unaona hiyo ni stepping stone kwamba nimetoka FC Porto msimu unachukua ubingwa wa
Stepping stone, yeah.
UEFA Champions League.
UEFA. Remember msimu wa nyuma wake kwenye Europe, UEFA Europe.
Europa League.
Unakumbuka ulichokifanya? Sio umeona? Hiyo hii ni stage unapofika hapa wewe tayari ushakuwa ni mkubwa. So I believe hawa wana finali wa CAF Confederation Cup na wengine nani MC USM
Na kitu
USM Alger.
Alger ambao
Yes, Marge.
Wale mapema tu.
wame mapema hawakufika, sio imefikia mapema, lakini jiulize swali ile wewe
Au kwa kufika shule ilisha mapema.
Yeah.
walikuwa katika season iliyopita.
Peter.
So lakini football is like that, inakuwa kama hivyo.
Iliyopita, of course. Na Yanga Afrika wanachokifanya bwana, kuna muda unaweza ukaikatia tamaa, alafu sasa wao wanaenda wanafanya kazi, wanakuonesha kwamba na sisi tuna uwezo wa kufanya hivi.
Mimi don't believe in kwamba unasema wewe tunatamani sasa huku ndio utaona sasa kutakuwa vipi. Kwani hivi hivi nikuulize swali moja.
Yaani huko huko kwenye kigingi na sisi tupo.
Miongoni mwa watu waliofuzu ni nani nasema? TP Mazembe sio? Hivi leo Mazembe akiambiwa hivi anakutana na Young Africans kwenye
Anashtuka.
TikTok, Capital E.